Assalamu alaikum and hello everyone. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya half keki ama kekingumu, na hivi ndivyo zitakavyofanana. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, usisahau kusubscribe, like, comment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Karibuni sana jikoni. Mahitaji yetu ni unga wa ngano vikombe 4, sukari kikombe 1, siagi ulioyayusha robo kikombe, yai moja, chumvi robo kijiko na iliki nusu kijiko cha chai. Utakoroga vizuri mchanganyiko wako kama hivi, uhakikishe umechanganyikana vizuri kabisa. Baada ya hapo sasa tutaanza kuweka maji awamu baada ya awamu, na wakati unachanganya unga wako kama hivi, uhakikishe kuwa hautauchanganya kuwa mlaini. Yatakana unga huu uwe mgumu, ndio half keki zako zitakuwa ngumu vizuri. Lakini wakati utakapofanya mlaini na half keki zako pia zitakuwa laini. Kwa hivyo ni vizuri ufanye mgumu. Kama hivi wangu hapa mnavyoona, nimeuchanganya vizuri sana, alafu unaukanda kidogo, yani haukandwi, ni kama ile kuchanganya. Unaona, uhakikishe umechanganyikana vizuri vizuri kabisa.
Sasa ni wakati wa kusukuma donge letu. Kama mnavyoona nimepaka unga juu na chini, na wakati unasukuma hazitakikani usukume zaidi zikawa nyembamba, inapendeza zikiwa nono. Mimi zangu sikufanya zile zinavyotakikana ziwe nono, nilifanya kidogo zikawa nyembamba, lakini zinapendeza zikiwa nono. Kwa hivyo baada ya kusukuma utakata lines kama hivi, lines zako vizuri. Alafu sasa utakata hii shape ya square, ndio half cake zinapendeza zikiwa hivi, ama hii ndio shape ya half cake. Na mimi nimeweka haka kaalama, huwa napendelea kufanya hivi, lakini wewe sio lazima uweke haka kaalama kama mimi naeka half cake kawaida zenyewe tu automatic huwa zinapasuka. Kwa hivyo tutaendelea kukatakata zote hivi hadi tumalize. Na tayari mafuta yako jikoni yameanza kupata moto. Okay? Na hivi vipande vilivyobakia mwisho mwisho utavichanganya vizuri kama hivi, na utaweza kuvisukuma tena na kukata shape nzuri. Baada ya hapo sasa tunaelekea jikoni kwenda kuanza kuchoma half keki zetu. Hakikisha mafuta yako yameshika moto, lakini pia yasiwe moto mwingi sana. Haya yangu yalishika moto mwingi sana mpaka ikabidi nizime jiko kwa muda, alafu baadaye nije niwashe tena. Kwa hivyo utaendelea kuweka half keki zako kama hivi. Baada ya hapo sasa utajaribu kuzipinduza pinduza ili ziweze kuiva pande zote mbili, na utazipika hadi ziive vizuri kabisa, upate rangi nzuri ya kuvutia kama hii yangu mnavyoiona hapa. Na baada ya hapo itakuwa half keki zetu zipo tayari kuzitoa, na tutaendelea kuweka nyingine ama kupika zingine hadi tutakapomaliza kupika zote. Okay?
Na kama mnavyoziona half keki zetu zimeiva vizuri kabisa ndani na nje, na zimepata rangi ya kupendeza kabisa. Na hii ni ile ambayo sikuikata mstari ama kuiweka alama, lakini kama mnavyoiona yenyewe imepasuka vizuri. Na pia ningependa nikate ndani muone vile zinavyofanana ndani. Yaani hapa ni utamu utamu wa hali ya juu. Natumai mkijaribu hii recipe yangu mtazipenda sana hizi half cake. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Natumai mumeipenda na pia mutajaribu. Kama we ni mgeni katika chaneli yangu hii, usisahau kusubscribe, like,
Comment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Bye.